Above all power,
Ujumbe wetu jioni ya leo, namna ya kufunguliwa toka gerezani. Ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 23 hadi mstari wa 36. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Leo nataka tutumie muda mchache kujifunza juu ya somo letu, namna ya kutoka gerezani, namna ya kufunguliwa kutoka katika gereza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Bwana Yesu. Ni namna gani mtu anaweza akatoka gerezani? Ni namna gani mtu anaweza akatoka gerezani? Iko njia ambayo katika hiyo peke yake inamtosha mtu huyu kutoka katika gereza. Gerezani ni mahali ambapo mtu hufungwa pasipokuwa huru. Mtu anapokwisha kufungwa katika gereza, anakuwa ana uhuru wa kufanya chochote atakachokufanya. Mtu huyu anakuwa chini ya mateka. Ukishahukumiwa tayari ukafungwa gerezani, huwezi kutoka kwa namna yoyote ile. Huwezi kufanya chochote kile unachotaka kukifanya kwa wakati ule ambao wewe ni mfungwa katika gereza fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitwa mfungwa, unakuwa una uhuru wa maamuzi ya kutenda utakacho. Mfungwa yeyote hana uhuru. Mfungwa yeyote ni mfungwa, yuko chini ya mamlaka ya wale waliomfunga. Wale waliomfunga ndio ambao wanaweza kumwambia uko huru, na wale waliomfunga ndio ambao wanaweza kumwambia kwamba kaa mpaka utumikie kifungo chako mpaka umalize. Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe kanisa. Tunaona mahali hapa mtumishi wa Mungu Paulo na Sila, baada ya kuwa ameifanya kazi kubwa, kazi ambayo ilionekana inaleta mapinduzi katika mji huu ambako alikwenda kuhubiri neno la Mungu. Biblia inasema baada ya kufanya mapinduzi makubwa, mpaka waganga ambao walikuwa wanahudumia miji hiyo kubadilika, wakamwamini Yesu Kristo. Matumaini ya watu wale ambao walikuwa wanawaendea waganga wao waliookoka kwa kuamini habari njema za Paulo alizokuwa akizihubiri. Biblia inasema watu wa eneo hilo walipoona matumaini yao yameondoka, wale ambao walikuwa wanawatumainia wanakwenda kwao kuaguliwa, wanakwenda kwao kufanyiwa uchawi na kupewa madawa na mazindiko, wanaona yule mganga ameokoka, amebadilika. Zile nguvu za uaguzi ambazo alikuwa anazitumia yule mganga zimemtoka yule mganga, akipandisha mapepo, mapepo ya uaguzi hayapandi tena kwenye kichwa chake. Biblia inasema watu wale matumaini yao yalipoondoka, mara baada ya kuona yule mganga wao amemwamini Kristo Yesu, ndipo sasa wakaanza kutafuta kesi namna ambavyo watawakamata Paulo na Sila ili wawafunge katika gereza. Haleluya kanisa. Paulo na Sila wakaanguka katika mikono ya watu wao, maana watu wao walikuwa na uwezo wa kifedha, walionga fedha nyingi, wakawapatia makuhani, wakawapatia wakuu wa makuhani na waandishi na Mafarisayo, kwamba watu hawa wanaleta habari za dini ngeni katika mji wetu. Na hapa tunapoona wamebadilisha mioyo ya watu wengi, Wamesababisha watu wengi kuamini huyu wanayemhubiri, wanasema eti ni Yesu aliyekufa akafufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Watu pasipo kujua wameacha dini yetu, wameamua kuwafuata watu hawa. Tuwafanyeje viongozi? Tufanyeje? Mbona watu hao wanatuaibisha? Biblia inasema Paulo na Sila ndipo walipoanguka mikononi mwa viongozi hao, wakawakamata. Walipowakamata wakawatia gerezani. Walipofikishwa gerezani, wakamwamuru mkuu wa gereza kwamba awalinde sana. Naye akisha kupokea oda hiyo, akawakamata Paulo na Sila. Kwanza akawafunga kwa kamba za mkatale, akawafunga kwa kamba za mkatale. Haikutosha, akawapeleka mpaka chumba cha ndani kabisa, chumba cha gereza, chumba ambacho wanafungwa watu walioshindikana, wenye kesi za mauaji. Ndipo walipopelekwa Paulo na Sila. Biblia inasema wakati wakiwa mle gerezani, Paulo na Sila wamefungwa mle gerezani. Oh, ninachokifurahia kwa Paulo na Sila, hawakumwamini, hawakumlalamikia Mungu kwamba Mungu wa mbinguni, tazama tumefungwa kwa sababu ya kazi yako. Hawakumnung'unikia Mungu, hawakumnenea Mungu mabaya, lakini Biblia inasema ya kwamba walipokwisha kutambua ya kwamba wamefungwa katika gereza na wameingizwa katika chumba cha ndani, Biblia neno la Mungu linasema panapo usiku wa manane watu wao waliinuka, wakainuana, wakaanza kumsifu Mungu na kumwabudu huku wakiambatanisha maombi, kitu ambacho kilipelekea kumfanya Mungu atume malaika kutoka juu. Malaika yule akashuka gerezani, vifungo vyao vikalegezwa, milango ya gereza ikatikisika, misingi yote ikatetemeka, watu hawa wakawa huru, wakawa huru, wakawa huru. Haleluya, haleluya. Hapo ulipo unaweza ukawa una gereza, kuna kitu kimekufunga. Umefungwa ili hali unamtumikia Mungu, umefungwa ili hali unamcha Mungu aliye hai. Unawaza utatokaje kwenye kifungo cha umaskini? Unawaza utatokaje kwenye kifungo cha magonjwa? Utatokaje kwenye kifungo cha ukiwa? Hapo ulipo na huzuni tele, huzuni zimejaa ndani ya moyo wako, lakini nataka nikwambie, si kwamba hujaokoka. Jihakikishie kwamba umeokoka, na mateso na mapito ni sehemu yako kukupeleka upande wa pili. Hakuna aliyekuwa ameokoka na amekamilika kama Paulo na Sila, lakini hayo yote hawakuwaza wala hawakumfikiria Mungu vibaya. Waliridhika na yote ambayo waliyapitia mateso kwa ajili ya Kristo, wakaamua kufungwa gerezani, na hata wakati wakiwa gerezani waliendelea kuonyesha matumaini kwa Mungu wao, na ndiyo maana Bwana alishuka kama Mungu, alishuka kama Jehova, akaonyesha maajabu kule gerezani.